Karibu darasani. Leo tunaangalia yule mwandishi wa habari ambaye anataka kufanya habari za afya. Kwenye afya kuna mambo mengi sana ambayo mtu lazima uzingatie, na kwenye afya usipochagua eneo ni ngumu sana wewe kujulikana na kujitofautisha, kwa sababu kwa mazingira tu yanavyokuaga habari za afya zinakuaga ni mtambuka. Kwa hiyo hata kama mtu mwingine anaandika habari za kitu kingine, lakini kuna kipindi la anajikuta lazima aandike habari za afya. Kwa mfano, labda kuna kipindi tunajua labda maembe yakivunwa sana kipindupindu kinakuja. Kwa hiyo anajikuta mtu yoyote anaweza akapangiwa habari za afya. Kwa hiyo lazima wewe ujichagulie eneo ili ujulikane. Lengo la mimi kutoa haya madarasa ni ili wewe ambaye utajishikia eneo lako moja na kusema mimi naenda na hili, ujulikane wewe ni kwamba ni journalist ambaye ni specific kwenye eneo hili, sawa? Inakupa authority wewe. Ndio mwisho wa siku unakuta kuna wale watu wanaitwa wachambuzi wanakuja kuchambua. Haya, kwenye afya kuna magonjwa ya kuambukiza, kuna magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Ni vizuri kujua eneo hili kwa sababu sasa hivi pamoja na kwamba magonjwa ya kuambukiza yanakuwa yanajulikana sana, lakini tafiti zinaonyesha magonjwa yasiyo ya kuambukiza ndo yamezidi kushamiri kwa sasa duniani kote. Kuna magonjwa ya milipuko tunajua seasonal sana sana, kipindupindu, kuna kukohoa na mambo mbalimbali. Kuna tafiti za afya. Hawa wanasema watafiti kila siku wamefanya tafiti fulani wanazipublish, na wakishazitangaza hizi tafiti zinaathiri mambo mengi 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 sana. Kwa mfano labda kwamba ni saratani, labda wamegundua kitu fulani, labda wamegundua dawa fulani, wamegundua kitu fulani, dawa hazifai, labda wamegundua hiki kinafaa, wamegundua hiki na hiki kikichanganywa hakifai. Kwa hiyo yani hawa kila siku tafiti zao zikitolewa, mambo mbalimbali lazima yabadilike kwenye jamii au kwenye nchi. Kwa mfano kama walivyogundua labda tafiti za chanjo ya polio, wanapewa watu wa polio. Kwa mfano kama saratani, labda wamegundua watoto wakipewa labda kati ya umri fulani na umri fulani inawasaidia labda baadaye wasije wakapata saratani. Unakuta serikali zinaanza kupanga bajeti kwa ajili ya kutoa chanjo kwa hao watu. Kwa hiyo hii ni eneo kubwa sana, sawa eh? Aya, alafu kuna dondoo tu za afya. Mtu anaweza akasema labda mimi nataka labda mimi ni mhariri lakini napenda kuandika habari za afya, lakini labda nitakuwa natoa tu dondoo za masuala ya afya, labda kuwa na afya njema. Kwa hiyo kwa mfano mtu kama Angela Msangi anaweza akaendelea kutumia taaluma yake ya uandishi wa habari kwenye eneo hili. Sasa haya yote niliyoeleza, lazima ujiweke katika eneo fulani. Je, wewe unaandika habari za watoto, vijana, balee, barubaru hawa? Unaandika habari za vijana umri wa kawaida labda miaka 18 mpaka 35, sijui 34, maana 35 ndo watu wazima. Haya, unaandika habari za wanawake au wanaume au wazee, bila kusahau katika kuchagua kwako usisahau watu wenye ulemavu, kwa sababu hata kama ni mtu ana kitu gani, lakini labda unaweza kaa kwa sababu ana ulemavu ukawa una uhitaji zaidi. Naomba nielezee tena hapa kidogo, sawa? Kwa mfano unaandika habari za watoto, unasema mimi naandika habari za watoto. Kuna umri ule kuanzia tumboni mimba inatungwa labda mpaka sijui siku 1000 za mtoto. Kuna habari, kuna magonjwa. Kwa mfano labda unaandika magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa watoto. Aha, magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa watoto chini ya miaka 5. Unaweza ukawamaliza? Huwezi ukamaliza, sawa eh? Magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa vijana, sawa eh? Magonjwa ya mlipuko na athari labda kwa wazee. Umeona eh? Tafiti za afya labda zitaenda maeneo mbalimbali, lakini wewe unatoa dondoo za afya labda kwa ajili ya wanawake tu, ili kundi labda ndio labda wanawake hapa labda ndio wapo kwenye umri labda wa kushika mimba na mambo mbalimbali. Kwa hiyo umeona lazima uchague eneo moja. Nani atakusponsor, nani una, sasa baadaye kuja kujulikana unaweza kufanya ninavyosema, ukapeleka proposal yako, ina maana Unawapelekea proposal kwamba mimi nataka kufanya kitu moja mbili tatu, kwa hiyo unawaomba wakusponsor. Ina maana hapo pia unapata hela, kwa sababu wewe unatoa taaluma yako kama mwandishi habari, unaandika, wao labda wanasponsor safari yako, labda unaandaa labda kwenda mkoani kufanya moja mbili tatu. Wizara za afya kutoka kwenye nchi yako anaweza akafanya na wewe. WHO ni shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni, linatoa mambo mbalimbali. Kwa mfano kama wewe unafanya habari za tafiti, hawa lazima uunge nao ubesti. Au kwa mfano hizi journals, unaangalia kila siku wataalamu, wasomi, wanasayansi wanatoa tafiti mbalimbali zinachapishwa kwenye journals. Mashirika ya kitaifa na kimataifa, asasi za kiraia, lakini na politicians. Kwa nini politicians? Kwa sababu wana impact kubwa sana kwenye sekta ya afya. Sekta ya afya ni sekta kuu, ndio maana nakwambia hii ni sekta mtambuka, kwa sababu chochote unachoweza kufanya, labda anaweza akasema hivi, wamepunguza bajeti kwenye wizara ya afya, ina athari gani kwenye hilo kundi lako? Sawa, wamepitisha sheria ya kitu fulani, sawa, ina athari gani kwenye eneo lako? Kwa hiyo hawa wanasiasa siku zote waga wanakuwa na impact kubwa sana. Chochote watakachokifanya kitakuwa kina madhara moja kwa moja, madhara positive, negative, itajulikana huko huko. Lakini hiyo ndiyo sekta ya afya. Nimejitahidi, sitaki kufanya part 1 na part 2 kwa sababu mambo ni mengi, lakini at least nimejitahidi kueleza. Najua kuna mambo mengi, labda mtu mwingine kwenye comment ukitaka labda tueleze eneo gani specific tunaweza tukafanya, lakini naomba tu niiweke hivi ujue hiyo ndio sekta ya afya. Kuna mijini na vijijini. Shida za mijini na shida za vijijini zina tofauti kubwa sana sasa hivi kwenye afya, na tumeona kwenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Shukran, nasoma comment.